Hajauliza jina la huyo mtoto, anauliza jina la Mungu wa Yesu. Mungu wa nani? Wa Yesu. Yesu anasema Mungu wenu, Mungu wangu.
Ehe.
Jina la huyo Mungu wa Yesu ambaye ni Mungu wetu ni nani?
Asante.
Wewe sasa unaenda kwa mambo ya mtoto amezaliwa wakati wa nani kule Isaya.
Okay.
Hataki mambo ya mtoto, kwani Mungu ni mtoto?
Sasa wewe ndio unauliza maswali, sio ule muulizaji wako.
Hivi kwani Mungu ni mtoto?
But sasa wacha mimi nikusaidie.
Ambaye imetengewa Mwenyezi Mungu alipawa Yesu.
Mimi nikusaidie hivi.
Yeye ni neno la Mungu. Akiwa na hizo sifa zote, anasalia kuwa mwanadamu ama anakuwa Mungu? Kwa mfano, rais wetu ambaye ni Ruto ametoka katika nchi akaenda katika nchi nyingine, ama ako katika hali ya ugonjwa na akampatia nafasi naibu wake kutawala, anasalia kuwa naibu wa rais ama yeye ni rais wa taifa?
Yeye anabakia kuwa ni naibu kwa sababu walichaguliwa pamoja na akala kiapo kumsaidia rais bosi wake. Kwa hivyo kama akifa rais ndo huyo anachukua mamlaka, lakini rais yuko hai bado ni rais. Huwezi kusema kwamba yule sio rais, ni kikaragozi. Hapana. Alafu naona una maswali mengi mazuri, ungekuja karibu nami hapa ndo nakuinjika na mimi swali unanijibu. So narusha dongo ukiwa mbali, alafu unasubiri wengine wazime huku. Sasa nafikiri na mimi pia natakiwa niulize swali.
Mwenyekiti,
Njoo hapa. Mwenyekiti, unakuwa unajua ukiona refa anaanza kuwa mchezaji ujue game imekuwa tight. Ukiona refa anaanza kuwa mchezaji ujue game imeshika.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye
Sasa mimi mwalimu nakuuliza swali. Katika kitabu cha Qur'ani maandiko yako wazi. Kwanza ulitoa andiko katika kitabu chenu ukajaribu kuonyesha watu kwamba yule Mungu aliaminiwa na Musa ni Yesu. Ukaenda kwenye Qur'ani watu wakasema, na Firauni akasema anamwamini Mungu anayeaminiwa na wana wa Israeli. Sasa wana wa Israeli, kwa taarifa yako, hakuna pahali wanamwamini Yesu kama Mungu. Wana wa Israeli hawamwamini Yesu kama Mungu. Kwanza ukienda Israeli kuna dini inaitwa Judaism. Ukristo wenu umeanza Amerika, unajua vizuri. Kule Israeli hawaamini Yesu Mungu na hawamsemi Yesu kwamba ni Mungu, wamekataa. Kwa taarifa yako, hiyo inaitwa NB for your information. Swali, ikiwa Yesu anasema mimi mtu, mnatafuta kuniua mimi mtu katika Yohana 8:40, mnatafuta kuniua mimi mtu. Kule tunaambiwa yeye amejiita mtu. Alafu mlikuja na kengele na sijasikia ikilia, nilianza kucheka pale mwanzo. Kuna kengele mzee alikuja nayo na muda unaisha sisikia kigonga. Ni sawa, ni sawa. Naona mmejipanga. Sasa unaandiko lolote, Yesu mwenyewe ametembea hapa duniani, tunajua alizaliwa, akalelewa kama watoto wengine mpaka akawa mtu mzima, akafundisha, akaondoka, akanyakuliwa. Kuna andiko hata maneno ya Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu. Wakati anawaambia wanafunzi wake akamwambia mimi Yesu mnaniona hapa natembea nanyi, mimi ndiye Mungu. Kuna andiko kama hilo?
Asante sana. Dakika za kujibu ni ngapi?
Jibu tu, sababu hata mimi ninaulizwa na jibu.
Haya, asante.
Swali moja dakika 5.
Haya. Dakika 5 ni kuuliza swali.
Hiyo ni kukurukakara hapa, swali unajibu kama inavyokuja.
Yeah. Okay. Lakini hiyo kukurukakara tulikataa, tupendi hizo mavitu za kukurukakara, tulisahau hizo vitu kitambo.
Tusha debate sasa hapa, swali natakiwa usinipeleke hivi.
Aya, asante. Hebu nipatie Yohana 14 aya ya 7. Yeye anataka kujua Yesu anasema wapi andiko ambalo Yesu anasema mimi ni Mungu. Ya, soma hilo.
14:7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Naam.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Endelea.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Asante. Kwa hiyo hilo swali ambalo umeuliza si wewe wa kwanza. Filipo anauliza wewe hujasaliwa, babu yako hajasaliwa, Akauliza hilo swali. Maana Yesu alikuwa anasema sifanyi neno lolote Baba, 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 Baba. Akamwambia wewe tuonyeshe huyu babako, kila mara unaimba Baba, Baba, tuonyeshe. Yesu mwenyewe anasema mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote. Filipo, hujanielewa? Aliyeniona mimi ameona Baba. Hiyo ni aya moja kwa moja kwamba Kristo anadai yeye ni Mungu. Na hata wakaokota mawe wakataka kumpiga kidogo, bado niko na muda wangu. Wakaokota mawe kumpiga akijifanya kana kwamba yeye ni Mungu. Wale watu walianza kitambo. So kama wewe unadai kwamba fungu ambalo linasema kwamba Kristo ni Mungu. Haya, fungu hilo ndio ile amesema mimi hapa tumekuwa na nyinyi wote hamjanijua. Hata wewe bado hujamjua Kristo na amekuja ulimwenguni hapa kwenu.
Unajua mimi nilikuomba swali ambalo ni direct, simple and precise.
Ndio hilo. Tena nimejibu direct.
Kuna andiko Yesu amenukuliwa kwenye 8:40. Nimekupa mfano. Yesu anasema mimi nani?
Mimi mtu.
Kuna andiko mimi Mungu.
Ndio hilo sasa.
Umenielewa? Si baba, sijasema baba aliyeniona mimi, baba, mababa ako na wengi kwanza.
Asante.
Ukisoma Mathayo 1:1 nasema ukoo Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu mwana wa Daudi.
Asante.
Alafu Yusufu pia babake mlezi.
Asante.
Alafu tena Adam ni baba yake.
Naam.
Sasa swala la baba siulizi baba mimi. Kuna andiko lolote Yesu anasema mimi Mungu?
Asante.
Lipo?
Kwa sababu nyinyi mnakataa kwamba Mungu si baba.
Usilaumu si.
Ngoja kwanza. Nataka nikulete vizuri upate kuelewa. Muislamu hawezi kusema Mungu ni baba, kwa sababu akisema Mungu ni baba tu anaangukia katika kundi la kumwabudu Kristo moja kwa moja.
Hatuwezi ushirika kama huo.
Kwa hiyo hiyo ndio sasa ndio mnakataa. Ndio maana Biblia inasema wale wasiokiri Kristo amekuja katika mwili hawatokani. Tuachane na hiyo. Sasa mgogoro mkubwa hapa, anataka kujua fungu lipi linalosema Yesu ni Mungu, si hivyo?
Yesu wapi? Sikiliza swali langu. Kiswahili hapa Mombasa mbona kinatatiza watu? Wakati unajua hapa Kiswahili hapa kinaeleweka vizuri. Una andiko lolote Yesu anasema kama alivyosema mimi mtu? Mimi nimekupa andiko. Mimi Yesu mtu. Una andiko lolote Yesu anasema mimi Yesu Mungu? Lipo ama unatafuta kubambanya maneno ya Kiswahili mengi kuunganisha?
Asante. Unajua nyinyi ni Waswahili, lakini sisi tunakuja kuwafundisheni Kiswahili. Nashangaa hapa.
Mimi si Mswahili, mimi ni Mkikuyu kutoka Mount Kenya.
Haya, asante.
Na mimi nimekuja Mombasa hapa, sijui wewe unatoka wapi.
Basi sasa nitakufundisha vizuri sasa Kiswahili.
Sasa nifundishe.
Asante.
Una andiko lolote Yesu anasema mimi Mungu?
Kwanza kabisa usitake Biblia iseme vile unavyotaka wewe, hiyo moja. Au nisitake Qurani iseme vile ninavyotaka mimi, hiyo mbili. Sasa nipe Tito 2:13 umpatie huyu mjamaa kwamba mafungo ambayo yanamkiri Kristo, na kama Yesu alikataa kwamba yeye sio Mungu, kwa nini hakukataa huyu jamaa kaandika hapo katika Biblia?
Unanichanganya. Andiko nalo nipatia la Tito, hili mambo ya Paulo ni baada Yesu ameondoka duniani, kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ngoja isome. Ngoja isome.
Hii ni imani ya Paulo. Wakati Yesu yuko duniani na kuuliza swali, Yesu aliwahi kufundisha mimi ni Mungu? Nimekuuliza, amezaliwa, akalelewa, akatengamana na watoto wengine, akaenda kwenye maharusi, akaenda kwenye mahubiri, akapanda boti, akaenda wapi? Milimani, kwenye bahari, wapi? Aliwahi kufundisha mimi Yesu Mungu? Andiko unanipa katika Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Lakini isome. Mungu mkuu na nani?
Wetu sisi kina nani? Siulizi hawa wetu, hao wanaongea kuhusu wetu.
Asante.
Huyo mhusika huyo mkuu wakati yuko duniani aliwahi kufundisha kwamba yeye ni Mungu?
Kwa hiyo ushajua.
Hilo ndilo swali langu. Kama hakuna sema hakuna, lakini sisi tuna maoni tofauti na hayo ya kwako.
Asante. Biblia iko wazi kabisa kuhusu uungu wa Yesu na mafungu hayo yametolewa, lakini shida ni kwamba mafungu ambayo yanatoa unayakataa.
Kwa kinywa cha Yesu.
Kwa mfano, wacha nikuulize kwa mfano mimi niseme nipe katika Qur'ani andiko linalosema mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala nimeumba mbingu na ardhi. Mimi unipe aya hiyo katika Qur'ani. Kama uko nayo utoe.
Mbona maandiko yako mengi? Nijibu la kwangu nikupe la kwako.
Ehe. Sasa mimi nimekujibu la kwangu. Maana mgogoro wako uungu wa Yesu huko wapi? Hilo si ndio mgogoro wako?
Sijauliza uungu, nauliza wapi alisema mimi ni Mungu. 1:49, soma kitabu cha Yohana. Filipo huyo ananiuliza hapo. Shika maiki.
Yohana
1:49.
1:49 Yohana. Biblia inasema maneno ikisema hivi: Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Nipe huyo.
Yesu akajibu akawaambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini. Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Endelea.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Sasa wewe umeniletea mambo ya Filipo. Yesu ameuliza na Nathanieli pale, Rabi, wewe huu mwana wa Mungu, mambo tunaulizana hapa. Mara Mungu, mara mwana wa Mungu, lakini jawabu la Yesu liko direct to the point. Anaambiwa mtaona mambo makubwa kuliko haya. Mtaona mbingu zimefunuka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam. Swali, huyu mwana wa Adam ni nani?
Kwa hilo la kusema kwamba Mungu ushaelewa, sasa tumerudi kwa mwana. Sasa hiyo ni mada ingine ambayo inatakana tuanze kuizungumzia kuhusu wana wa Mungu sasa.
Yesu anaulizwa yeye ni nani? Yesu anaulizwa yeye ni nani? Kwa sababu yeye ndiye anatakiwa atoe msimamo, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Hapa anamjibu pale, anamwambia utaona malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adam. Huyu mwana wa Adam Yesu alikuwa anazungumzia ni nani?
Asante. Hii mada ya mwana uangalie siku nyingine tuzungumzie. Manake mada ya leo ilikuwa je, Yesu ni Mungu? Hilo ndilo swali tunalozungumzia hapa.
Aya, nipe andiko. Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu.
Nipatie Qur'ani 24 aya ya 35. Na mtu anifungulie pia Yohana 14 12 46. Nataka tumjibu hili. Na nakwambia mimi natoa Qur'ani na Biblia, na wewe unang'ang'ana na Biblia peke yake, utawezana nayo mpaka utoe hizi mafungu mawili.
8:10.
24 35 Qur'ani. Alafu Yohana 12:46. Tumjibu huyu.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Asante. Kwa hiyo Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu sio mimi. Allah anasema Mwenyezi Mungu yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Haya, huyu Mwenyezi Mungu ni nani ambayo Allah anazungumzia msomi?
Hiyo ni
Endelea na Qurani iseme.
Tuko hapo hapo, nimesema mafungu mawili pale na pale.
Huwezi kata Qurani nusu ati ijibiwe na kitabu kingine.
Hapana, angalia.
Qurani inasema yenyewe.
Tunachukua huku na huku.
Maliza andiko.
Haya, malizia andiko. Ni sawa, tunakubali. Lakini nuru.
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano wa nuru yake ni kama
Sawa. Ni maneno mengi sana hata maliza, lakini point ambayo tunataka ni hiyo. Hiyo ni maneno mengi sana itasomwa pale. Mpatie huyu asome hiyo sasa, hiyo Yohana.
Yohana 12:46 inasema
Naam. Nini?
mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Asante. Kwa hiyo Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ni nuru. Yesu anasema mimi nimekuja ili niwe. Tena Qur'ani yako ndiyo inamtaja Yesu kuwa Mungu. Mbona uelewe andiko hilo?
Unajua wewe unacheza na maneno na sasa unaonekana mtu ambaye si msomi. Unasoma Qurani nusu, unatafuta neno nuru kwa Qurani, unatafuta nuru kwa Biblia.
Hata ikisoma yote.
Yesu mwenyewe anasema nyinyi ni nuru. Nyinyi. Wacha mimi Yesu, nyinyi ni nuru.
Hapana. Amesema
Nakwambia hivi, baada ya kusema yeye ni nuru, anawaambia na wanafunzi wake na nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
baada ya kutuambukiza hiyo nuru sasa. Baada ya kutupa hiyo nuru yake sasa.
Na nyinyi mnakuwa nini?
Sasa sikiza, hebu ngoja tuzungumze na wewe. Ngoja, usiende haraka ustadhi, tutaelewana. Qur'ani imesema Mwenyezi Mungu ni nuru. Yesu hapa sasa imetuaja bangarafu, hatujui huyo Mwenyezi Mungu ni nuru ni nini. Lakini hapa sasa anatuambia Yesu mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Qur'ani ndiye imemtaja Yesu kuwa Mungu.
Qurani haijasema Yesu ni Mungu. Unajua wewe unacheza. Wewe unacheza na maneno. Hebu kwa mfano, unajua wewe unacheza na Qurani. Qurani iko wazi. Hebu msomaji soma 20:14 Qurani. Usikia Allah anasemaje Subhanahu wa Ta'ala.
Huyo ameishiwa na maandiko, anaanza kuunganisha maneno ya Biblia, anakata hapa.
Allah ako smart sana. Anasema Mwenyezi
Kwa sababu Biblia is not a continuation of the Quran. Wati kwamba ukate aya Qurani nimepata nuru ka, unaenda kwa Biblia Yesu nuru. Qurani haifanyi kazi namna hiyo. 20:14.
Kama yakini mimi kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu.
Kwa ya Mimi ndiye Mpe huyu.
Mwenyezi Mungu.
Somo maliza. Imeisha.
Ah, sawa, maliza.
Hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi, basi niabudu na usimamishe sala kwa kunitaja.
Lete mic. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innani ana Allah la ilaha illa ana, hakika kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Toa andiko, Yesu anasema mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Na usituzungushe muda pia hatuna.
Sasa wewe nilikuuliza fungu linalosema mimi Allah.
Hii nimekupa hiyo.
Hiyo ni Mwenyezi Mungu, sio Allah. Huyo ni Mwenyezi Mungu.
Hebu tusomee Kiarabu.
Sasa hiyo ni hizo ni mambo mengine tumeingia sasa.
Hebu tusomee Kiarabu nasemaje maana?
Uungu wa Mungu wako na Mungu wetu sasa. Na nataka uangalie siku tuzungumzie Mungu wako.
Unajua umeanza kuhepa, umeanza kuhepa.
Siepi, mimi niko sawa.
Umeanza kuhepa. Unajua Qur'an? Unajua kusoma Qur'an?
Mimi sisomi Kiarabu. Kwanza hii yako ni
Sasa unabishana nini kama huwezi kusoma Kiarabu?
sasa wewe ndo uniambie ili fungu ambalo umelitoa ulikuwa na ueleze meaning yake ni.
Na kueleza hivi, wewe ndio ulikuwa unataka kuniambia ati Mwenyezi Mungu hajasema mimi Mwenyezi Mungu, nimekupa anasema mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa mimi. Toa andiko, Yesu anasema mimi ni Mungu.
Nipatie Yohana 1:1, huyu tunampatisa huyu tu sasa hivi.
Hii utazunguka, utazunguka, to save time nafikiri mwenyekiti tu.
Naam.
Bado dakika 6.
Na
Yohana 1:1.
ehe.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Uteremke tu vizuri alafu ufike 14 uone akifika hapo anaingia kwenye mwili sasa. Hapo mtoe kwenye mwili umpeleke wapi sasa?
Kuonyesha.
Hapo mwanzo kulikuweko, Yohana 1:1, nateremka nikisema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo alimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nenda 14.
14. Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kama. Sidhani kama naweza ongezea hapo sana. Wewe umeshaelewa kwamba Yesu ni Mungu, ametoka mbingu.
Andiko gani?
Si ile andiko nimekupa sasa? Kwani ulikuwa unafungua hapo usikii? Unajua shida ya Muislamu kusikia
Nisikilize, usianze kulalamika Waislamu Waislamu.
Ndio nataka ni wakati fungu linasomwa inatakana uwe unasikiza
Una muda na uko na vitabu na wasomaji, uko ona. Nilishakusomea hilo andiko kabla hajasoma.
au kulimaliza
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
au kufika 14.
Tukashuka kule chini. Si ungesema nikusomee, naye alifanyika mwili akaishi pamoja nasi.
Good. Sasa lingine ulikuwa unataka gani?
Na ndio maana nilitangulia kukutolea katika Zaburi 33:6 kwamba kwa pumzi ya kinywa cha Mwenyezi Mungu, kwa pumzi ama kwa neno la Mwenyezi Mungu mbingu zilifanyika.
Ehe. Good.
Kwa hivyo mbingu ni neno la Mwenyezi Mungu, Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Ukimfanya Yesu kuwa Mungu, fanya mbingu pia ziwe Mungu. Sawa?
Okay.
Kwa kuwa pia ni neno la Mwenyezi Mungu.
Sasa naweza kukuuliza dakika ngapi?
Sasa andiko, najua hata tukifika kesho ni kama hivi. Unaona hii nani? Hizi meli zinapita hapa Mombasa. Ukienda kuisubiri huko SGR Nairobi, mpaka utakufa, haiwezi kufika huko. Kadhalika wewe kutolea andiko Yesu Mungu utapata. So ungeambia watu tu andiko la moja kwa moja Yesu asema mimi ni Mungu, hakuna. Lakini sisi kama Wakristo huwa tunaunganisha hili na hili la Mungu na Baba, aliyeniona mimi alimuona Baba. Huyo ndo tunajaribu kuunganisha angalau imani yetu itulie kwamba Yesu ni Mungu.
So wacha nikuulize swali. Je, nataka kuna aya katika Qur'ani ambayo inasema Allah ni Bwana.
Mada ya leo ni nini?
Ndio hiyo hiyo tunazungumzia hiyo ya kuhusu uungu wa Yesu.
Mada ya leo ni nini? Wa nani?
Thibitisha Yesu ni Mungu. Mimi sasa nataka ninakuwa mkali sasa.
Sasa ni maswali.
Thibitisha uungu wa Yesu katika mada ya leo.
Sema okay.
Usianze kuni, unajua nyinyi ni wajanja. Hasa unataka upoteze mada kwenye Qur'ani, weka mada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani?
Sipotezi. Ehe.
Tuja hapa nitarudi.
Asante, asante. Wacha nipatie 39 Qur'ani. 39 aya 29, alafu ufungue 13 13 Yohana. Alafu tumalizie hapo. Kwa hiyo katika ile ambalo nalolizungumza,
Nilikuwa nimesikia ati munibatize.
tutakupatiza tena wewe na maji moto, sio baridi kwanza, wewe tunachemsha maji moto.
Maji ya mtungi.
39
29. Maji moto tunachemsha.
39 29 Qurani inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana
Na usome haraka haraka iko mabwana wawili.
Wawili.
washirika wanaogombana na wa mtu aliyehusika na bwana mmoja tu.
Sawa. Tembea.
Je, wako sawa katika hali zao?
Teremka. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui. 30. Kwa yakini wewe utakufa na wao pia.
Wewe umesoma, umerukaruka bana.
Asante. Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirikina
Mabwana wawili. Gombana,
Sio washirikina.
washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu. Je, wako sawa katika hali zao?
Sawa.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui. Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Ni Bwana yupi huyo ambaye anazungumziwa 13 13 Yohana? Sasa shughulika.
Tunaona sasa.
Shughulika na Bwana wako mmoja tu. Huyo Bwana wako sasa, wewe ushughulike na huyo Bwana wako mmoja.
Nani? Siuendelee na andiko la Qurani ni nani?
Ndio tushamaliza Qur'ani, tunasoma aya sasa.
Qurani inaeleza chini.
Hebu soma hiyo.
Hiyo Yohana 13:13.
Huu ndio ujanja.
Huyo Bwana sasa, shughulika na Bwana wako mmoja.
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo ilivyo.
Na nani? Nanyi? Kwa hiyo basi huyo Yesu ndio ushughulike na yeye. Qur'ani imekuambia kwamba shughulika na Bwana wako mmoja tu ambaye ni Mwenyezi Mungu, na huyo anasema mimi, nyinyi mwaniita kwamba mimi ni mwalimu na Bwana. Mwasema vyema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu kulingana kwa Qur'ani na Biblia.
Sasa basi nafikiri hata watazamaji wanaona ujanja wa Kisabato. Eti unasoma Qurani na ikimtaja Bwana unakatia hapo, unaenda kwa Biblia unamtafuta Yesu ni Bwana. Ukisoma kwenye Qurani ukiona nuru unakatia hapo, usimalize andiko. Unakimbilia kwa Biblia unatafuta nuru. Ukienda namna hii mtapoteza wengi kweli. Lakini Yesu, sikiliza maneno anasema. Najua Yesu, hii Biblia yenu hii nafikiri hamjaielewa sana. Katika Luka 18, acha tuende Luka 18 na nafikiri tunamalizia hapa kwa sababu pia naona muda nao umeenda sana. 18 18 inasema hivi kitabu cha Luka. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akasema, Mwalimu mwema. Yesu huyo anaitwa Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia. Yesu nani?
Akamwambia. Yesu akamwambia.
Asante. Akamwambia nini? Mbona unaniita mwema? Mbona unaniita?
Mwema.
Nani anaitwa mwema?
Yesu.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni ndiye Mungu. Hakuna aliye mwema isipokuwa nani?
Mungu.
Aliye mmoja ambaye ni huyo anayekataa kuitwa mwema ni nani?
Mungu. Yesu.
Kwa sababu aliye mwema ni nani?
Mungu.
Na Yesu ni nani?
Ngoja. Sasa ngoja.
Asante sana. Subiri kwanza.
Kidogo.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri katika hiyo aya.
Tuko vizuri sana, tuko vizuri sana.
Wacha na mimi nisome moja.
Sasa hivi ndivyo natakiwa, hivi ndivyo wanavyotakiwa malize andiko.
Wacha nisome moja. Ehe.
Sio usome Qurani unakata aya nusu, unakimbia kwenye Biblia unakata nusu.
Asante ustadhi. So mimi naomba some moja.
Sasa wewe, mimi naomba tumalize nini moja tena.
Na ni moja tu ustadhi wangu. Aya moja tu peke yake.
Ustadi, kuna swali liko hapa.
Tafadhali, kuna swali liko hapo.
Kuna swali la Muislamu, kuna Muislamu yuko hapa anataka.
Hebu nipatie 10:11. Yesu amesema mwema ni Mungu aliye mbinguni peke yake. 10:11 Yohana. Hiyo ndio nilikuwa nataka nisafishe hiyo. 10:11.
Kwa hivyo
10:11.
10:11.
Nasema
jana anamwaga uchafu na
Hebu sikizeni hiyo.
mimi ndimi mchungaji mwema.
Mwema. Asante.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Asante. Kwa hiyo Yesu pale anasema ni mwema ni Bwana peke yake.
Na hapa mwenyewe amesema mimi ndi mchungaji mwema. Kwa hiyo Yesu hajakataa kuitwa mwema, ni yeye mwenyewe.
Unashindwa kuelewa kwamba pale ito mwalimu mwema, huu ni mchungaji mwema. Kuna mwalimu na mchungaji, kuna teacher na kuna shepherd. Nafikiri hapo umeelewa lugha na usirudie makosa kama hayo. Kuna swali linakuja kutoka kwa Muislamu hapa, tusimnyime hii haki yake aweze kuuliza mchungaji na mchungaji ujibu bila kupiga kona.
Asante.
Jina lako,
Abdullahi, naitwa Abdullahi Idi.
dini yako, swali.
Dini yangu mimi ni Muislamu. Nauliza swali kwa mchungaji. Kuna andiko kwenye Biblia, mimi si msomi sana wa Biblia, lakini nikilitaja pengine unaweza kulikumbuka. Nabii Isa wakati mmoja alikuwa yuko na wanafunzi wake na akawa anawaelezea kuhusu yeye anakwenda zake kwa Baba ambaye ni baba yenu, Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Sasa katika sentensi hizi mbili alikuwa anadhamiria Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja?
Ametoa andiko, labda nimsomee hilo andiko kama nitalikumbuka, katika kitabu cha 20:17, kitabu cha Yohana 20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukamwambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Yesu ana baba na baba yake ni baba yetu, na Yesu ana Mungu na Mungu wa Yesu ni Mungu wetu. Nataka kujua maneno haya, hebu fafanua.
Asante sana. Kwa hiyo katika swala hili tunajua kwamba Yesu Kristo ni ndani ya yote. Yeye ni Baba, yeye ni Mwana, yeye ni Mungu. Katika Isaya 9, nipatie Isaya 9 aya yake ni ya 6 ili tumjibu ndugu yetu Muislamu, kwa sababu amejibu swali nzuri na hatuna budi kukujibu kwa sababu umejibu.
Ameuliza swali, hajajibu swali.
Anasema anaenda, hapana, ameuliza swali.
Wewe ndio ujibu sasa.
Sasa ndio tunajibu.
Nilikuwa sijamaliza.
Oh, ni andiko nimemsomea, anasema hajaweka swali lake vizuri.
Na katika maandiko haya ukifuatilia, kuna sehemu unaweza ukasoma ukapata Mwenyezi Mungu vile ametajwa kwenye Biblia hawezi kuwa ni mtu mwenye kubadilika badilika. Mara ni mwanadamu, mara ni Mungu, mara ni hivi. Sijui hilo andiko, lakini na kuna wakati nilisikia mwalimu akilifundisha kuhusiana na Mungu, yeye hana sifa ya kubadilika badilika.
Yeye si kigeugeu yani.
Hili ni kweli ama si kweli?
Sasa ile andiko la mwanzo hili nafikiri hajakujibu vizuri.
Hajanijibu vizuri.
Mungu wangu, Mungu wenu, baba yangu, baba yenu.
Ambaye ni wewe.
Sasa swali weka base kwenye hilo andiko la kwanza ulilitoa aweze kutujibu. Ulikuwa unakusudia nini kwenye hili swali la Mungu wenu, Mungu wangu? Au unakusudia Yesu na Mungu kama vile sisi tulivyokuwa na Mungu?
Na hapo ndio alikuwa amejazwa tayari. Sasa tukujibu tu, tayari tumeshaelewa.
Sasa Yesu anasema Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu, naenda.
Anaitwa nani huyo? Huyo Mungu anaitwa nani sasa?
Huyo Mungu sasa ambaye ndio Mungu wangu na ndio Mungu wenu, anaitwa nani huyo Mungu?
Swali hilo umejikwa swali sasa vizuri.
Sasa wewe unauliza maswali mangapi? Manake maswali sasa umeuliza mara mawili sasa.
Ili sasa jibu.
Sasa mimi nitabesi na ile la kwanza, Mungu wenu, Mungu wangu.
Amerekebisha. Labda unajua hajazoea kuuliza maswali. Yesu ana Mungu, sawa? Na huyo Mungu wa Yesu ni Mungu wetu. Jina la huyo Mungu wa Yesu anaitwa nani?
Asante sana. Na hiyo ndio title ambayo tungeweza kulianza nalo lakini hatukuweza. But tuende katika hiyo Isaya 9:6 upate kujua huyu Mungu anaitwa nani, jina lake.
Mungu wa Yesu.
Maana kwa Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Sawa. Sawa, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Sikia jina lake sasa. Shauri wa ajabu moja, mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Basi.
Hayo ndiyo majina yake ambao umeuliza, na hako ndani ya yote. Yeye ni Baba, yeye ni Mungu, yeye ni Mwana. Hayo yote ni majina yake. Labda sasa uulize swali lingine, nikifikiri hapo umeelewa.
Nafikiri Muislamu mwenzangu hapa ameelewa kwamba kwa Kristo Mungu ni Baba, ni Mwana, na kama vile mchungaji pia huyu ni mume, ni mke, yeye ni yote ndani ya yote.
Wewe ndio umesema.
Unaweza kubali wewe ni mume, ni mke, ni mtoto?
Andiko lijasema, toa andiko.
Wewe huwezi kuwa wewe.
Hapa tunaenda na maandiko, hatuendi na maoni.
Toa maandiko. Toa maandiko.
Hana jina.
Toa maandiko, Mungu ni yote. Toa maandiko, Mungu ni yote.
Asante. Kwanza mnachanganyikiwa nyinyi hapa wa watu wawili. Uulizaji swali na chama ni hapa, kama mnachanganyikiwa. Nataka niwasaidie kitu fulani hapa. Msomi muuliza swali ameuliza vizuri jina lake. Na Biblia imesemaje? Kwa hiyo ataitwa jina lake. Si ametaja majina haya yote?
Ndio.
Hapo nikifikiri ndugu yangu umeshaelewa kwamba Kristo majina yake ndio haya. Sasa
So Kristo, Mungu wa Yesu.
Huyo mwana sasa ndio Kristo.
Mungu wa Yesu.
Huyo mwana ndio Kristo.
Mwana yupi?
Sasa wewe mahali ambapo umechanganyikiwa, wewe unataka jina la tu la Mungu. Basi rudia andiko basi.
Jina la Mungu.
Jina la Mungu huyo.
Moja tu, si unipe sifa.
Isaya ni 9:6.
Yes.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake.
Ile jina lake nataka uishike vizuri.
Jina la nani?
Jina la Yesu.
Nani huyo?
Huyo mtoto.
Hataki mtoto.
Basi ndio unaambiwa
Anataka jina la Mungu, si la mtoto.
Nimekuambia ndio unaambiwa sasa majina. Endelea.
Jina lake Mshauri wa Ajabu.
Jina lake
Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu ni Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Asante. Sasa sijui ni jina gani bado unahitaji.
Wewe hujaelewa, unajibu swali ambalo hujaulizwa. Hajauliza jina la huyo mtoto, anauliza jina la Mungu wa Yesu. Mungu wa nani? Wa Yesu. Yesu anasema Mungu wenu, Mungu wangu. Jina la huyo Mungu wa Yesu ambaye ni Mungu wetu ni nani? Wewe sasa unaenda kwa mambo ya mtoto amezaliwa wakati wa nani kule Isaya. Hataki mambo ya mtoto, kwani Mungu ni mtoto?
Wewe ndio unauliza maswali.
Hivi kwani Mungu ni mtoto?
Sio ule muulizaji wako. But sasa wacha mimi nikusaidie. Mimi nikusaidie hivi. Naweza uliza huyu bwana swali. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanyika upepo akaondoka kama upepo? Ana huo uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Acha nimjibie. Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Na Mwenyezi Mungu ametakasika. Sasa wewe najua unataka kumpeleka umpeleke eti Mwenyezi Mungu anaweza kujifanya ng'ombe sababu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Mwenyezi Mungu ametakasika na ameepukana na sifa zote za udhaifu. Mwenyezi Mungu tunasema aitwe Mungu kama vile mnaimba hapa, acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Sasa wewe unataka tumuite Mungu mtoto? Tumuite Mungu mtoto? Sasa haiwezekani hivyo. Nafikiri subiri kwanza, hii mada haitaisha. Tunamalizia mada hapa na nafikiri tumalize kwa sababu tukianza swali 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 jibu tutaenda mpaka kesho na muda wenyewe hatuna. Kwa hivyo wewe mchungaji wa kanisa hili tunakukabidhi kipaza sauti uweze kuhitimisha, sio kuhubiri.
Nashukuru sana kwa sababu tumekuwa ni wanafunzi ambao wanataka kujua, na tukiendelea na spirit kama hii tutaenda mahali, kwa sababu kuna kikundi kikubwa tu sana hapa nje kinachotutegemea sisi ili tuweze kuonyesha njia iliyo sawa. Nashukuru ustadi kwa sababu ya nafasi ambayo mmechukua mkafika hapa. Nashukuru walimu wenzangu kwa sababu ya ukarimu huu, ni unyenyekevu mkubwa sana. Naomba isiwe mwisho, tuweze kutayarisha hata siku nyingine pia tuweze kushirikisha wale wafuasi katika kanisa hili na hata wafuasi katika misikiti yenu, ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuelimisha watu. Sasa tulikuwa tunatiliana makali hapa ili tuelimishe watu. Si Qur'ani inasema uende uhubiri pale nje, ulete wengi.
Nasi Mungu ametupa amri ya kufikia wengi. Kwa hivyo kitu ambacho ninasema ni kwamba amani ya Mwenyezi Mungu izidi kuwa pamoja nanyi, na tutakapoalika tena, jamani, tengenezeni wakati kwa ajili ya swala hili muhimu. Mungu awabariki sana.
Asante sana mchungaji kwa hiyo fursa pia umetukabidhi kuweza kufundishana. Ila nina ombi moja, ikiwezekana, naona mko na jengo mpya pale la kanisa, sababu naona limeelekea kibla vizuri, mkubali tu kusilimu alafu tumalizie kama msikiti, tutaweka tu kidogo minara hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.